Video ya pili. Sasa ukienda ukiwa unajua kwamba umepata ukimwi na syphilis na magonjwa mengine ya zinaa tofauti, unabaki unaenda yule ambaye umefanya naye uasherati, unaenda na mume, umeniambukiza kwa nini? Kwa nini umenichafulia uzima wangu? Kwa nini unamuuliza hivyo? Kajiulize wewe mwenyewe kwanza, acha kumwambia hivyo. Jiulize wewe mwenyewe, wewe ulienda kufanya uasherati, ulienda kufanya ex yenye ilikuwa unprotected. Wewe ndio umejaribia nani uzima wako. Nani aliyekuambia uende ukalale naye bila kwenda nani kwa mganga ili mpime hivyo nilivyowaambia, ili mpime damu afya yenu ili mkabijue? Sasa si mnasema kwamba nani watu ambao wanapenda kufanya nani uasherati mambo kama hayo, si mnasema sex iko tamu, sex ni yummy yummy, njoo hiyo ukimwi sasa, hiyo njoo hiyo ukimwi, hiyo ukimwi njoo yummy sasa mnayo mlioitaka hiyo ukimwi na sifilisi na magonjwa mara chlamydia mara magonjwa mengine mbalimbali kama hayo. Sasa kwa nini unakumbuka kwenda kupima nani, kwenda kupima hospitalini ukishapata ukimwi ama hayo magonjwa mengine ya kwenye nani ya zinaa? Kwa nini unakumbuka? Kwa nini usikumbuke kwenda kupima kabla hujatenda hayo mambo na mtu ambaye unaenda kulala naye? Kwa nini? Kwa nini unaenda kupima ili ujue afya yako ukisha andukizwa hiyo ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa? Kwa nini usiende kupima damu before na huyo mtu? Kwa nini? Kisha sasa unaenda unamtizama mtu, huyu iko beautiful. Unajua ukimwi hata mtu anaweza kawa iko beautiful, anaweza taka asiwe beautiful, anaweza kawa smart, lakini akawa na ukimwi, akawa na unaweza ukamuona mwili wake uko sawa tu, uko bien, lakini kaza huyu mtu yuko, kumbe mule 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 ndani kwenye damu yake mule ndani ama mule ndani ya mwili wake, kuna nani death, njoo hiyo ukimwi na magonjwa mengine. Sasa wewe unaenda unavijua, ukishamaliza kuvijua ameniambukiza, kwa nini ameniambukiza? Kwa nini ukimwi umeniambukiza jamani? Mambo kama hayo. Unaenda unalala na mke wako, baadaye unamwambukiza, unaenda unalala na mwingine mtu, unaenda na hiyo ni jamaa. Mnaenda mnapita nyuma wake zenu, mnaenda mnapita nyuma waume zenu, mnawaletea ukimwi. Mkishawaletea ukimwi mumeshaharibu familia yote yote. Baadaye mkishaumwa ukimwi, kwa sababu ya wao utamu wenu mnaosema sex ni tamu, mnaenda kwa nini umeniambukiza ukimwi? Umeniambukiza ukimwi, sasa nikaambukiza mke wangu, nimeua mke wangu, nimeua watoto wangu, umeniharibia uzima, umeniharibia mimi. What? Ni hatari, ni hatari sana. Ni hatari kabisa. Stop it. Acha kusema umeniharibia uzima, umefanya nini? Wewe ndio umejaribia uzima weye. Narudia tena. Wewe ndio umejaribia uzima wako weye. Wewe ambaye umefanya nani? Ex ambayo haiko unprotected. Wewe ambaye hukwenda kwa mganga ili wakupime damu ujue afya yako. Wewe ndio nani umejiharibia. Unaona maraya iko pale ama mtu mwingine anakuja na nipe tulale pamoja, si unifanyie, jamani, si unifanyie. Na wewe unaenda unakubali bila kwenda kwa hospital kupima ili mjue afya yenu ikoje. Baadaye unaenda unakubali, ndio acha nikufanyie. Baada ya siku mwezi na mwezi unatambua kwamba tayari ukimwi umeshaupata na umeshalala na mke wako ama na mume wako, tayari umeshamwambukiza, na unakuta labda watoto nao umewaambukiza ama umelala na watu tofauti tofauti hivyo. Baadaye sasa uzima wangu utakuwaje? Mbona huyu mtu ameniharibia maisha? Mbona huyu mtu jamani ameniua? Uzima wangu. Ni hatari sana. Kwa hiyo ninachotaka niwaambie.
Inachekesha sana mtu anapoenda kujitia kwenye problem, baadaye anaenda na yeye ndio amekwambia nani umfanyie huyo uasherati ama ukalale naye ama weye ndio umevitenda, wewe ndio umekubali. Si ulijua kwamba ungeenda hospitali kupima naye? Sasa leo kwambia ukalale naye ni nani? Kitu kingine ninachotaka kuwashauri, acheni uasherati wenu tangia sasa. Acheni kupita nyuma wake zenu. Ndiyo. Okokeni mkampe Mungu maisha yenu. Kitu kingine ambacho kitatokomeza hii ukimwi ni kuokoka, mkampa Yesu maisha yenu. Mkiokoka na kuachana na hiyo uasherati na kupitana nyuma, mkawa na mke mmoja mume mmoja, huyo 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 ndio wa kwako mpaka forever. Hapana kumpita nyuma wala kumpita nyuma mwenzi. Hapo ukimwi nayo tutaitokomeza na magonjwa mengine ya zinaa tutayatokomeza kabisa. Itastope, haitarudi kuendelea kwenye. Lakini msipofanya hivyo, mkiendelea huyu anaenda nalala na yule, yule anaenda nalala na yule, yule anaenda nalala na yule, mstari unakuwa sawa vile viazi nani, kama ni viazi Ulaya vile vyenye nani sweet potato, inaenda inakuwa na nani ile mstari inaenda inaenda ama kama watermelon inaenda yara, you know, in ule mstari wa watermelon unaenda unaota watermelon nyingine unaenda unaotesha, inaenda vinakuwa vile. Huyu anaenda na transfer mwingine, mwingine anaenda na transfer hivi hivi, ukimwa na ueneza, ukimwa na ueneza, yule anaenda na lala mwingine, ukimwa na ueneza, baadaye mna stop. Okay. Sawa. Nashukuru sana, nadhani hapa mmejifunza kitu na ina imani ya kuwa tangia sasa hivi mtakuwa mnaenda mnajipimisha kwa mganga ili mjue afya zenu, na ina imani ya kuwa hamtaenda kulala na wake zenu ama na wengine kabla ya kwenda kutokupima nani hospitali kwanza. Yafaa muende hospitali kupima afya ili mkajue yule mtu nani afya yake ikoje. Na kama hamtaki kunisikia basi wakati utaumwa ukimwi na magonjwa mengine ya mwenye kwenye washerati, usije ukali usije macho kaya kodoa kama za vile nani kama nani churi iliyokauka nani maji ama iliyopigwa na jua, usije ukalia kama yenyewe ukasema uzima wangu umeharibika, isije kawa hiyo. Ndiyo. Haya, asanteni.